Umekuwa mwema Baba, nakushukuru kwa baraka, nakushukuru kwa neno lako, nakushukuru kwa yote.
Bwana wa majeshi katika jina la Yesu.
Bwana uinuliwe. Tunapoenda kutolea sadaka na dhabihu, zipokee Bwana, ukatubariki, ukabariki watoto wako, ukabariki kazi ya mikono yao na fungu lao la kumi. Bwana ukaonekane maishani mwao. Kumbuka nchi yetu ya Kenya, kumbuka eneo yetu ya Pipeline. Bwana kumbuka watoto wako wote. Kuna watu wasio na chakula, wape. Kuna watu wanalia mavazi, wape. Kuna watu Bwana hata mahali pa kuweka vichwa vyao wapumzike hawana, wajalie neema Mungu. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Chukua sadaka yako sasa. Wapi kikapu? Weka kikapu. Thank you Lord. Chukua sadaka yako sasa. Unaweza ukaweka sadaka yako hapo, fungu lako la kumi. Asha, chukua. Chukua sadaka, chukua fungu lako la kumi. Sawa, enda kuchukua sadaka tu, wacha. Wekelea hapa tu. Just put it there. God bless you. Wekelea hapo tu. God bless you. Sawa, wekelea hapo tu. Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye,
Hakuna wa kufanana na Yesu.
hakuna wa kufanana naye.
Maliza. Baba, bariki dhabihu hizi na fungu la kumi hili. Kazi ya mikono ya watu wako Bwana ibariki. Wainue na watende wema kwa uzuri wako na ukuu wako. In Jesus name we pray. Amen. God bless you. Naweza ukapumzika. Praise the Lord. Bwana asifiwe.
Amen.
I want to release you now. Wabaki tu wale wanaweza ili tuzungumze na Bwana atatubariki. Ibada zetu zinaendelea. Jumanne ni siku ya maombi. Alhamisi ama Thursday itakuwa ni siku yetu ya ibada ya deliverance ama breakthrough service. Kwa hivyo na kuomba kwa jina la Yesu tukutane, uweko na neema ya Bwana iwe pamoja nanyi. Bwana asifiwe. So God bless you, God be with you. Na tunaendelea kutafuta mahali tutajenga kanisa. Mahali uwanja tulipata ni kidogo, tunaamini kupata uwanja mkubwa wiki hii, na kwa hivyo itakuwa vizuri tukiendelea kuomba, na kama kuna mahali utaona uwanja tuelekeze tukaione, na Mungu atatubariki. Amen. Bwana asifiwe. So God bless you. Tukutane tuombee kanisa, tukutane tuombee hayo mambo, na neema ya Mungu ipo. Haleluya. Tunaendelea na ibada tu. Sema usikose kuja ibada, wewe kuja ibada. Ambia jioni ibada. So long as we tunazingatia zile kanuni ambazo wanataka tutafanya, lakini wakitaka kuona cha moto wacheze na sisi. Bwana asifiwe. So tunaendelea, ibada zetu zitaendelea tu kawaida, na Mungu ataendelea kutubariki. Na kwa hivyo unatoa pesa ya rent, peana pesa yako ya rent, na utakuwa umefanya vizuri, maana mwezi umeenda na wale watu mnalipa pesa ya rent bado. So leo tuko tarehe 10 na kitu na hatujasimamisha na uko kazi, so make sure unaleta yako. Amen. Bwana asifiwe. Nasema make sure unaleta pesa yako, na neema ya Mungu itakuwa pamoja nanyi, utukufu wa Mungu utawaongoza na itakuwa vizuri. Haleluya. Yeah. So tuombe wiki hii, tukipata mahali tutajenga. Tumesema mahali ulipata ni kidogo sana, hatungeweza kuwa pale.
Maana ni kidogo.
Kanisa la Wamakedonia, Biblia imesema Macedonians were able to give by faith in spite
So tukipata mahali pengine pakubwa, itakuwa heri ili tuhamie hapa.
The average Christian looks at their budget and try to can afford to but
Bwana asifiwe. So nimesema hivi, tuendelea kuwa na live hizo, lazima tuwe na mtu tu ako na simu tu nachukua, hata kama umeweka kamera tu na ichukui tu, ni kamera tu inapita hivi, tunaiweka hivyo kuonesha tuna record, then tunaepuka.
Paulo pray and ask what they should give. Usiende na mfuko wako, nendeni na mfuko wa Mungu.
Usiwe na shaka, maana sasa message zetu ziko recorded on live ama on air.
Inaenda na imani yako. Omba Mungu, mwambie nataka unipatie. I remember, kabla sijakuwa pastor, mimi niliambia watu jirani kwamba nikawaambia nataka pesa, mtumishi wako.
Kwa hivyo that is a proof ya kwamba tulikuwa online ama online. Na ndio maana nikasema hivi, hizi simu zinaisha moto. Kama uko na hiyo simu ya nini, ukiona ingine imeisha moto, unasaidia mtu.
Lakini wakati
Hata mtu mwingine anaweza chukua akasaidia Winnie kuchukua naye akaketi. Bwana asifiwe.
hata akasema nipatie mtoto wa akatoa
So ile kitu nataka tu tuna record kidogo tu inakuwa online, then hapo pengine tunabaki na kamera. Hata Lithania akapata utakuja na kamera
Yaani nilirudisha sababu ulikuwa umesema hivyo. Tunaona Ana aliondoka moja akapatia wengine wangapi?
ile tu tuchukue. Bwana asifiwe. Because that is only what the government inataka kuonyesha tulikuwa live.
Watatu, kwa sababu alitolea Hiyo ndio inaitwa grace giving, matoleo ambayo ni ya neema iliyosaidia iliyosaidia
Amen. Bwana asifiwe. So wale mko na hizi simu kubwa zinaisha moto. Kama yangu haiwezi kuchukua ibada ya kwanza ikachukua ibada ya pili, sio moto itaisha.
Amen. Hiyo inamshangaza.
Hata imekuwa moto. So we use them.
No
Tunahitaji hiyo kamera, tuna hiyo ndio Interfaith Council wanatuambia.
But the scripture wale watu wanaomba Mungu
Just muwe mna record tu na muwe na something recorded, itaprove ya kwamba mlikuwa mnafanya online service 15 people.
wapatiana nini?
Shukuru Mungu.
Kupatiana nini?
Na then tukingojea Uhuru aongee na afungue nchi yetu na mambo itakuwa sawa.
Wengine na Mungu aendelee kupatiana,
Amen. Hii tension itaondoka tena watu wataabudu.
So God will always come at your stand and bless.
So God bless you. Mungu awe pamoja nanyi na neema yake iwatoshe.
So omba Mungu akuongezee, omba Njia.
Amen. So mtaona Kavale mpatie pesa yako ya rent, alafu tutakutana Tuesday maombi, tukutane tena siku ya
Donate. Yaani sio baraka Watumishi wa Mungu mnaangalia
Thursday tena maombi, na sisi tutakuwa tukitembea tukitafuta uwanja mahali, na Mungu akitujalia
ni sababu hawakuwa Mimi hapa nilikuja asubuhi.
tutapata. Amen. So God bless you. God be with you. And now may the grace and the love of God.
Lazima nikuhubiri kwa hivyo naomba sitaki kwa sababu sijapata wa kusema iwe
Amen. Sasa hivi ndio anaongea. Sadaka.
nimeambiwa.
Oh, nichukulie sadaka.
Nisema Mungu akubariki.
Oh. Hey, kwani Asha alienda wapi? Niliacha Asha kule nyuma.
Mufungulie milango
Wewe weka hapa, mimi naambia nikuchukulie mimi.
wezesha kuendelea kuweza wezesha.